CHAUMMA,
Nguvu ya ukombozi.
CHAUMMA, CHAUMMA!
Nguvu ya ukombozi. Nguvu ya ukombozi.
Asanteni sana kwa majina, naitwa Evans Lauriani Mabugo. Ni mgombea wa jimbo la Nyamagana Mwanza. Napenda sana kuwashukuru waandishi wa habari kwa kufika hapa kuongea na nyinyi. Lakini napenda kukishukuru chama ambacho kimenipa ridhaa hii. Tumepita kwenye mchakato wa kugombea mpaka chama kikapata imani na mimi bila kuwepo na msuguano, kelele wala kukatana majina. Nimesimama hapa kuongea na nyinyi waandishi wa habari ni jinsi gani nitafanya kazi endapo nitapewa ridhaa ya kusimamia kuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana. Kama mnavyojua, ndugu waandishi wa habari, jimbo la Nyamagana lina kero nyingi. Kwa kuwa mimi nimezaliwa Nyamagana, nimekulia Nyamagana, nimeona hizi kero sasa zimezidi, basi nikaamua kujitosa na kuchukua fomu kwa ajili ya kuongoza ndugu zangu, jamaa zangu wa karibu wa Nyamagana. Kero kubwa Nyamagana zinazoendelea hapa ni machinga kukosa sehemu za kufanyia kazi, maji kuanzia Mkuyuni, ndugu waandishi wa habari, mpaka kufika Igoma, Kishiri, Shamaliwa, hakuna maji kabisa mpaka hivi sasa tunavyoongea. Maji ni kero, ni shida, wamama wanalalamika na maji, watoto hawapati maji ya kutosha. Nikasema hapana, wacha nisimame kwa ajili ya kuwatetea ndugu zangu wa Nyamagana, na nimekuja kwenu kuomba ridhaa ya kusimama na kugombea nafasi hii ili niondoe hii kero ambayo imekuwa sasa ni ya siku nyingi. Tumeongea takriban zaidi ya miaka 20. Ukisimama maeneo ya Nyegezi unaliona ziwa la Luchelele, lakini maji hatuna. Luchelele yenyewe analia maji. Ndugu zangu wana Nyamagana, niko kwenye presi hii ambayo nimesimama na chama changu tukufu ambacho kimenisimamisha hapa, chama chenye upendo CHAUMMA, kuja kuomba ridhaa kwenu wananchi wana Nyamagana, na waombeni sana mnipe sapoti niweze kupeperusha bendera ya CHAUMMA katika jimbo la Nyamagana. Ninaiombea CHAUMMA taifa pia, mtupe nafasi tufanye mabadiliko. Mabadiliko katika hii nchi sasa ndio wakati umefika. Mnavyoona kelele za wenzetu huko juu, mjue sasa ni wananchi wanataka mabadiliko. Jamani, nawaombeni sana mnichague mimi Evans Lauriani Mabugo ili niweze kupeperusha bendera ya CHAUMMA katika jimbo la Nyamagana.
Hivi karibuni tumeshuhudia serikali ya CCM imezindua mradi mkubwa wa maji katika eneo lako la jimbo pale Butimba, mradi wa mabilioni, sema kwamba changamoto ya maji nchini itapunguka kwa kiasi kikubwa. Hili likoje kwa upande wako?
Hili sasa limekuwa ndio tatizo kubwa. Tumeona serikali imetoa fedha na mama amekuja, Mheshimiwa Rais kazindua. Sasa mimi sijui kama mama labda aliondoka na koki, hatujui. Mpaka leo tunavyoongea maji hakuna. Yaani siku hiyo imezinduliwa, kesho yake ukiuliza Nyegezi, Mkolani, Buhongwa hakuna maji kabisa. Yaani baada ya kufanya hilo tukio la uzinduzi ndio sasa maji imekuwa haswa hakuna kabisa.
Labda ni kipi kipaumbele chako kikubwa kingine pia ambacho unakitamani muda mrefu ukiona Nyamagana endapo ukipata ridhaa?
Nitakapopata ridhaa, kwanza ni swala la kuhusiana na vijana na hizo kero za maji na barabara. Kweli sasa hivi barabara Nyamagana sasa imetugawa. Mtu aliyoko Majengo Mapya kumfikia mtu wa kwenda Buhongwa sasa hivi ni kero. Mtu aliyoko Mahina kwenda kumtafuta mtu anaokaa Mkolani sasa hivi imekuwa ni changamoto. Nyakurunduma yote hiyo wametuahidi kutuwekea barabara, mpaka leo hakuna. Kuna sehemu watu mpaka gari wanawapaki gari mbali, wanatembea kwa mguu kuja kutokea Bugando. Lakini endapo nitapata ridhaa ya kusimama kugombea na kupata ushindi kwa mbunge wa Nyamagana, na waahidi hizo kero zote nafika mwisho. Maji hiyo koki iliyochukuliwa nitaiomba irudishwe mara moja, ili watu wa Mwanza Nyamagana wapate maji na wajisikie kama na wenyewe katika nchi yao Tanzania, ambayo ni nchi nzuri.
Kwa upande wa vijana umejipangaje hasa?
Vijana nitasimamia mikopo. Mikopo kweli imetoka halmashauri na sehemu mbalimbali, lakini haifikii vijana, wanaenda kupewa watu ambao si wahusika, wanachukua baadhi ya viongozi na vijana ambao si wahusika wa Nyamagana, vijana kutoka sehemu mbalimbali. Sasa mimi nitasimamia kila kikundi, nitasimamia kila kijana, Na mama wapate mikopo inayostahiki kupewa kwa sababu ni haki yao ya msingi, sio msaada.
Nguvu ya Ukombozi.
CHAUMMA.
Nguvu ya Ukombozi.
Ndugu waandishi wa habari, na wasalimu kwa heshima na upendo mkubwa. Asanteni kwa kuitikia wito wetu kufika mahali hapa kusikiliza dhamira na maono yangu na ajenda zangu kwa wananchi wa jimbo langu la Ilemela. Kwa majina yangu naitwa Veronica Kalisti Mgeta, ni mgombea ubunge wa jimbo la Ilemela kupitia chama changu cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA. Dira yangu kwa Ilemela. Ninaamini kuwa Ilemela ina kila sababu ya kuwa kitovu cha maendeleo ya kanda ya Ziwa, tukiwa na bandari, tukiwa na uwanja wa ndege wa kimataifa, tukiwa na Ziwa Victoria pamoja na idadi kubwa ya vijana wenye nguvu, na hatuna sababu ya kubaki nyuma kimaendeleo. Dira yangu ni kuona Ilemela inakuwa jimbo la ajira kwa vijana, jimbo lenye huduma bora za afya na elimu, jimbo lenye miundombinu imara, barabara zinazopitika muda wote, jimbo linalowekeza katika teknolojia, ujasiriamali, kilimo na biashara. Changamoto nilizozisikia kwa wananchi wa Ilemela katika mikutano na ziara ambazo tumezifanya kwenye mitaa ya Nyansaka, Buzuruga, Kirumba, Sangabuye, Bugogwa, Buswelu, wananchi kwa kweli wamelia, wana kilio, wameniambia matatizo yao bila kuficha. Wanawake wanalalamika huduma duni za afya, mikopo isiyofikika. Wakulima wanalalamika uvuvi, wavuvi wanalalamika, wakulima wanalalamika huduma duni za wakulima wanalalamika ukosefu wa masoko ya uhakika na pembejeo. Wanafunzi wanalalamika wanakosa madarasa, walimu na vitendea kazi. Machinga wanalalamika mazingira bora ya kufanyia biashara zao hakuna. Ajenda zangu kuu kama mbunge mtarajiwa: moja, ajira kwa vijana, elimu na afya, miundombinu. Tutafanya kazi na halmashauri kuhakikisha barabara za mitaa zinapitika mwaka mzima, kuongeza taa za barabarani, usalama kwa wananchi. Tutakwenda kutekeleza hilo. Wito wangu kwa wananchi na vyombo vya habari, nawaomba muendelee kuwa daraja kati yangu na wananchi, muwe sauti ya wanyonge, mashahidi wa safari yetu ya mabadiliko kwa wananchi wa Ilemela. Msikate tamaa, mabadiliko ya kweli yanawezekana. Hitimisho, naomba ridhaa ya kuwa mwakilishi wa bungeni ili tuijenge Ilemela mpya, matumaini mapya yenye fursa na yenye maendeleo kwa wote. Wito wangu kwa wananchi wa Ilemela, endapo wakinipa ridhaa, tayari ridhaa ninayo, watusikilize, na ninawaahidi tutakwenda kufanya uchaguzi ambao ni wa amani na wa haki, na kampeni zetu zitakuwa za kistaarabu na kuhakikisha jimbo letu la Ilemela lina amani na utulivu kipindi chote hichi ambacho tutakwenda kuanza kampeni. Asanteni sana. Mungu ibariki Ilemela, Mungu ibariki Tanzania. Asante.
Nini neno lako sasa kwa wagombea wenzako, sababu kila mtu ana hulka tofauti tofauti na itikadi za chama chake? Unawapa neno gani katika kipindi cha kampeni zote hizi na kuelekea uchaguzi mkuu tarehe 29 mwezi wa 10?
Wito wangu kwa wagombea wenzangu, twende tukasimame na tukafanye kampeni za kistaarabu kwa kutekeleza na kuzingatia maadili na taratibu zote zilizowekwa na Tume Huru ya Uchaguzi.
Nyie kama CHAUMMA ama mgombea ubunge wa Ilemela mmejipangaje katika kuhakikisha mnalinda kura zenu zile ambazo zimepigwa na wapiga kura kwa ujumla, kuhakikisha ushindi unapatikana, unatangazwa ushindi halali?
Kwanza kabisa, ndugu waandishi wa habari, napenda hili niliweke wazi kabisa, liwe wazi kabisa. Sisi kama wananchi wa Ilemela na wapiga kura wangu, wawe tayari kwa ajili ya kupiga kura ya ukombozi, wawe tayari kwa mabadiliko. Yaani napenda niliweke wazi hili, sitakwenda kucheka na mtu yoyote. Hakuna mtu yoyote ambaye yuko hapa aliyeniweka mimi kwa ajili ya kwenda kusimamia hiki kiti. Endapo atanipa ridhaa hii, nitakwenda kutekeleza yale yote ambayo wanastahili kupata wananchi wa jimbo la Ilemela.
Asante. Kwa majina naitwa Amrani Ramadhani, ni diwani mtarajiwa katika kata ya Buzuruga. Kwa niaba ya madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela, kwanza shukrani kwenu waandishi wa habari kwa siku ya leo kuja kuongea na sisi diwani. Pia tunashukuru chama chetu kuamini ridhaa ya kwenda kugombea Kata mbalimbali za manispaa yetu ya Ilemela. Na hivi jana ilikuwa ni siku ya uteuzi na tunashukuru tumeteuliwa madiwani wote kupitia chama chetu cha CHAUMMA katika manispaa ya Ilemela. Sisi kama madiwani tunatarajia endapo tutachaguliwa na wananchi tutakwenda kusimamia maendeleo na changamoto mbalimbali katika jimbo letu la Ilemela. Ilemela kuna matatizo mengi, Ilemela kuna changamoto nyingi, wananchi wana shida mbalimbali ya maji katika kata zao na mikopo hii tutakwenda kusimamia mikopo katika halmashauri 5% ya mapato ya halmashauri ziweze kuwafikia kina mama na vijana kuliko ilivyo sasa. Mikopo hiyo imekuwa ikitoka kwa watu wanaojuana tu kutoka chama fulani, yenyewe kimoja tu ndio hao wananchi, lakini wananchi wengine hawapati, lakini wale wanaotoka chama kile ndio wanayopata. Sisi kama madiwani wa halmashauri ya manispaa ya Ilemela, endapo tutapata ridhaa ya wananchi wakatuamini kutuchagua, basi tutakwenda kusimamia kuhakikisha mambo haya haki inatendeka kwa wananchi wote bila kubagua. Tutasimamia mapato ya halmashauri, miradi mbalimbali iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Ilemela, hasa kutoka katika kata zetu. Tutahakikisha tunashirikiana na wabunge wetu kuhakikisha kwamba Ilemela yetu inakaa sawasawa, tunapata maendeleo tarajiwa mazuri ambayo wananchi wanayo waweze kuyafikia. Kwa hiyo, niaba ya madiwani wenzangu, tutahakikisha madiwani kutoka CHAUMMA tunasimama sawasawa kuweza kusimama na halmashauri ili kuweza kuleta maendeleo katika halmashauri.
Ukiwa kama mgombea udiwani kata ya Buzuruga, ni kitu gani kikubwa zaidi ambacho unaenda kuanza nacho ambacho unakiona ni kero kubwa sana kwa wanabuzuruga?
Naam. Katika kata ya Buzuruga, kero kubwa, changamoto ya kwanza ni barabara. Ukiangalia kama kata yetu ya Buzuruga, 50% ya wakazi wako milimani, kaskazini, maeneo haya kuna kule ustawi, maeneo haya wakazi wengi wako milimani. Kwa hiyo changamoto kubwa ni barabara, barabara hazipitiki. Hata sasa ukizungukia maeneo hayo unakuta barabara ni mbovu kabisa kabisa, na hakuna mpango wowote wa kuweza kuzishughulikia barabara. Sisi, mimi kama diwani wa Buzuruga, cha kwanza ni barabara, kwanza ni barabara, tuweze kupambana na barabara zetu ziweze kukaa sawa.
Kuna mamlaka zinazohusika na barabara, kwa mfano wa TARURA wapo. Wewe ukiwa diwani ukaingia kwenye manispaa, unawezaje kushawishi ili waweze kutengeneza barabara katika maeneo ya kata yako ambayo yako milimani?
Ni nguvu ya ushawishi wa TARURA. TARURA kusukumwa na kera katika kero hiyo ili uweze kuitekeleza. Ni nguvu ya ushawishi ambayo naamini ninayo, naweza kuweza watu wa TARURA kwa uzuri, kupeleka vipaumbele vyangu katika kata yetu ya Buzuruga ili TARURA waje hasa wasimamie barabara zetu ziweze kukaa sawa sawa. Nguvu ya ushawishi hiyo ninayo na ninaweza.
Kwa ndugu, karibu.
Asanteni ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Nzegenuka Marco Thomas, ni mgombea wa udiwani kutoka kata ya Igoma ambaye nimeweza kuteuliwa jana, lakini pia ni katibu wa CHAUMMA jimbo la Nyamagana. Lakini niko hapa kuwawakilisha wagombea udiwani wenzangu ambao wameteuliwa katika kata 10 za jimbo la Nyamagana. CHAUMMA imeweka wagombea udiwani ili ikaokoe vilio vingi ambavyo vimetawala ndani ya Nyamagana, lakini pia kubadilisha baadhi ya mambo ambayo yamekuwa hayaendi vizuri kwa watangulizi wetu ambao ni Chama cha Mapinduzi. Tanzania ikiwemo jimbo la Nyamagana na kata zake kumekuwa na maradhi makubwa. Moja ya maradhi hayo inawezekana ni huduma za jamii kama maji, elimu, lakini pia inawezekana gharama kubwa za umeme na namna ya kuweza kupata gharama hizo.
Sisi kama CHAUMMA na madiwani wote tulioko Nyamagana tunahitaji tukapambane, tukaongeze daraja la mawasiliano kati ya madiwani na wabunge, angalau tukabadilishe hata mfumo wa sheria baadhi ambazo zimekuwa kikwazo katika maendeleo ya halmashauri. Mfano, unapozungumzia masuala ya barabara ni kero ndani ya jimbo la Nyamagana. Ni zimekuweje kero? Ni kwa sababu mifumo na sheria yetu imeamua kuwakabidhi majukumu TARURA ambao hawana mahusiano kabisa na jamii. Sasa sisi madiwani tutakuwa ni sehemu ya kuagiza wabunge wetu kwenda kubadilisha sheria inayowapa mamlaka TARURA na tufanye maboresho, madiwani kupitia halmashauri wakaweze kufanya kazi kwa ufanisi na waweze kuwa na bajeti inayoeleweka, watatue matatizo kwenye maeneo yao. Lakini jambo la pili, kuna matatizo ya haki ndani ya nchi yetu, lakini mabadiliko kadhaa ndani ya mifumo ya nchi. Tunaangalia leo kila kukicha kuna kupanda kwa gharama za maisha. Leo kitu ulichokuwa unanunua 300 unauziwa shilingi 500, unauziwa shilingi 700. Sasa ni kina nani wanaweza kuwashauri wabunge wakabeba kilio chetu sisi Nyamagana wakakipeleka bungeni? Ni sisi madiwani tunaotokana na CHAUMMA tutaweza kulifanya hilo, angalau tukaweze kushusha baadhi ya mambo kupitia serikali ambayo pengine itaundwa na CHAUMMA kama wananchi wataamua kutuamini. Nini mapendekezo yetu? Tunasema twendeni mkatupatie madiwani wa CHAUMMA, mtupatie na wabunge wa CHAUMMA, mtupatie rais wa CHAUMMA, tukashirikiane tutengeneze mnyororo mzuri, watu wapate huduma alafu walipe kidogo kidogo. Mfano kwenye masuala ya maji, leo Nyamagana tunalia maji, ukienda Igoma maji, uende Kakebe maji tatizo, ukienda Rwanima tatizo ni maji, ukienda Buhongwa nenda pale Maina utakutana na tatizo la maji. Utafikiri sisi tuko labda kilomita 700 kutoka ziwa lilipo kutufikia sisi tulipo, kumbe la hasha. Tatizo ni kwamba tumekuwa na viongozi ambao hawawezi kuzungumza na kuweka mikakati mizuri, wakatengewa bajeti kubwa kwa ajili ya kutatua tatizo la maji. Hivyo leo mkituchagua sisi watu wa CHAUMMA na madiwani wote pamoja na wabunge, tutaamua kuweka mfumo mzuri wa kuweza kutatua changamoto hizi ambazo zinaikabili Nyamagana.